Novemba 26 mwaka 2025, siku ya Jumatano, ndani ya Bunge la Ulaya mjini Brussels, kauli nzito imetolewa kuhusu hali ya kisiasa nchini Tanzania.
What happened before, during and after the elections in Tanzania was regrettably no surprise. This was not an irregularity, but the systematic destruction of democratic competition. These elections were marred by state-sponsored political repression, targeted abductions, and manipulation. The outcome was decided well before the 29th of October. It began with the suffocation of civic space and the silencing of free media. It continued with the banning of political assemblies and opposition parties, and it became undeniable with the imprisonment of nearly every leading opposition representative, above all the leader of Chadema, Mr. Tundu Lissu.
Kauli hii imeibua maswali mapya kuhusu mustakabali wa demokrasia, mahusiano ya kimataifa na taswira ya serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan mbele ya jamii ya kimataifa. Mbunge wa Ulaya David McAllister alisema, nikimnukuu, "Uchaguzi wa Tanzania haukuwa tu na dosari ndogo, bali ulikuwa uharibifu uliopangwa wa ushindani wa kisiasa. Karibia kila kiongozi wa upinzani akiwemo Tundu Lissu alifungwa na wananchi walipigwa, kupigwa risasi, kutekwa na kunyamazishwa. Mwelekeo wa Tanzania kuachana na utawala wa sheria unahitaji kuchukuliwa hatua za haraka, si kuendelea kama vile hakuna jambo limeharibika." Leo tunachambua kauli hii ina maana gani kwa siasa za Tanzania, athari zake kwa serikali ya Rais Samia ni zipi, na nini kinaweza kufuata baada ya kauli hizi kutolewa ndani ya Bunge la Ulaya. David McAllister ni miongoni mwa wanasiasa mwenye ushawishi mkubwa katika Bunge la Ulaya. Amewahi kuongoza kamati ya mambo ya nje ya Umoja wa Ulaya, AFET, kamati inayohusika na ripoti za haki za binadamu, ufuatiliaji wa uchaguzi, mapendekezo ya vikwazo na ushirikiano wa kiuchumi na kisiasa na nchi za Afrika. Kauli yake inapovuma ndani ya AU mara nyingi inakuwa ishara ya kile kinachoweza kuja baadaye katika maamuzi ya umoja huo. McAllister alisema uchaguzi haukuwa dosari ndogo, bali uharibifu uliopangwa wa ushindani wa kisiasa. Alitaja kiongozi wa upinzani Tundu Lissu kufungwa, viongozi wengine wengi kufungwa, wananchi kupigwa, kupigwa risasi, kutekwa na kunyamazishwa, na kwamba Tanzania inapotea kwenye misingi ya utawala wa sheria.
For nearly 250 days, my personal friend Tundu Lissu has endured solitary confinement, possibly facing a death sentence simply for demanding free and fair elections. But this is not just about one individual fate. This is the textbook example of how an authoritarian regime weaponizes the law to eliminate its opponents.
Katika lugha ya kidiplomasia, maneno haya hutafsiriwa kama AU inaonyesha bendera nyekundu ya tahadhari, ishara ya kwamba hali imefika sehemu inayohitaji hatua za kimataifa. Nini sasa maana ya kauli hii kwa Tanzania? Kwanza, inaweka Tanzania kwenye rada ya ufuatiliaji wa AU. AU inaweza kuanza kufuatilia kwa karibu mazingira ya kisiasa, utekelezaji wa haki za kibinadamu, lakini pia uendeshaji wa chaguzi zijazo. Maana ya pili kwa Tanzania, inaweza kupelekea azimio rasmi la Bunge la Ulaya. Bunge linaweza kutunga resolution dhidi ya Tanzania, hatua ambayo huheshimika kimataifa na kuathiri sera nyingi. Maana ya tatu kwa Tanzania, inaweza ikaathiri misaada na mikataba ya maendeleo. AU ni mfadhili mkubwa wa Tanzania. Taarifa kama hizi zinaweza kuathiri mikataba ya misaada, makubaliano ya uchumi na ufadhili wa miradi ya kijamii. Lakini pia maana ya nne, inaweza ikaathiri uwekezaji. Wawekezaji wa Ulaya hutumia ripoti za AU katika kutathmini hatari za kisiasa. Kauli kama hii inaweza kuongeza tahadhari dhidi ya kuwekeza Tanzania. Nini sasa athari ya serikali ya Samia baada ya kauli hizi za David McAllister?
Athari ya kwanza inadhoofisha taswira ya serikali ya Tanzania kimataifa. Serikali ya Samia imekuwa ikisisitiza kufungua nchi kidiplomasia, lakini kauli kama hizi zinaweza kutafsiriwa kama mabadiliko hayatoshi. Athari ya pili inaweza kuibua upya mjadala kuhusu uchaguzi uliopita. Kwa kuitwa uharibifu uliopangwa, AU inaweza kuanza kutaka majibu kuhusu uhalali wa baadhi ya matukio, mikakati ya mageuzi ya kisiasa, lakini pia usalama wa wapinzani na wanaharakati. Athari ya tatu inaweza ikafanya majadiliano ya kiuchumi kuwa magumu. AU huweka misingi ya haki za binadamu kabla ya mikataba ya uchumi. Kauli kama hii inaweza kusababisha masharti mapya au mapitio ya mikataba. Lakini athari ya nne inaweza pia kuongeza shinikizo la ndani na nje. Mashirika ya kiraia na vyama vya upinzani vitatumia kauli hii kuomba mageuzi ya tume ya uchaguzi, uhuru wa mikutano, lakini pia uwajibikaji wa vyombo vya dola. Sasa wengi wanajiuliza nini kinaweza kufanyika ama kufuata baada ya kauli hizi. Kwanza, uwezekano wa kutumwa kwa fact-finding mission. AU inaweza kutuma timu ya kuchunguza matumizi ya nguvu, utekaji, mazingira ya kisiasa na aina ya ukiukwaji uliosemwa. Lakini pia inaweza kuanzisha Human Rights Review dhidi ya Tanzania. Hii inaweza kusababisha kusimamishwa kwa baadhi ya misaada, masharti mapya ya ufadhili, lakini pia ripoti rasmi ya ukiukwaji wa haki za binadamu. Lakini pia kunaweza kufanyika mazungumzo ya dharura ya kidiplomasia. AU inaweza kuitisha kikao maalum na serikali ya Tanzania kujadili masuala yaliyotajwa. Pia uwezekano wa kuwa na vikwazo binafsi ama ukipenda targeted sanctions. Kulingana na ushahidi, vikwazo vinaweza kuelekezwa kwa maafisa wa usalama, wanasiasa au taasisi zilizoshtakiwa kutumia nguvu au kukiuka haki. Lakini pia chengine kinachoweza kufuata ni uchunguzi ndani ya Umoja wa Mataifa. Kauli ya McAllister inaweza kusukuma kamati za UN kuanza ufuatiliaji maalum. Pia hatua nyingine ambayo inaweza kutokea ni azimio rasmi la Bunge la Ulaya dhidi ya Tanzania. Hili likitokea lina athari kwa biashara, uwekezaji, mahusiano ya kidiplomasia pamoja na mipango ya maendeleo. Lakini pia baada ya kauli hizi, wengi wanauliza athari kwa raia wa kawaida zinaweza kuwa ni gani? Kwa wananchi wa kawaida, kauli kama hii inamaanisha Tanzania inaanza kufuatiliwa kimataifa. Masuala ya ndani sasa yanaonekana nje, lakini pia mashirika ya haki za binadamu yanaweza kupata nguvu mpya. Kauli ya David McAllister imefunguliwa rasmi bungeni Brussels, katika chombo kinachoweza kuathiri sera, vikwazo, misaada na mikataba ya kimataifa. Kwa Tanzania hii ni ishara ya uangalizi mpya. Kwa serikali ya Samia ni changamoto ya kisiasa na kidiplomasia, na kwa dunia ni wito wa kutathmini hali ya demokrasia nchini Tanzania. Swali linalobaki ni je, hatua zitafuata au kauli hizi zitafungua ukurasa mpya wa majadiliano kati ya Tanzania na Umoja wa Ulaya? Mpenzi mtazamaji, sio kuna maoni gani kuhusiana na kauli hizi za David McAllister ambazo amezitoa kwenye bunge la Ulaya ikiwa ni siku ya Jumatano tarehe 26 Novemba, ambapo yeye aliweza kusema kwamba uchaguzi wa Tanzania haukuwa na dosari dogo tu, bali ulikuwa na uharibifu uliopangwa wa ushindani wa kisiasa, na kusema karibia kila kiongozi wa upinzani akiwemo Tundu Lissu alifungwa na wananchi walipigwa, kupigwa risasi, kutekwa na kunyamazishwa, na hivyo mwelekeo wa Tanzania kuachana na utawala wa sheria. Na akasema kwamba unahitaji kuchukuliwa hatua za haraka, si kuendelea kama vile hakuna jambo lililotokea. Kwa hiyo haya ndiyo matamshi ambayo yameweza ama aliweza kuyatoa David McAllister katika bunge la Ulaya,